Pride.
Kwa majina naitwa Kanali Petro Ngata, mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT. Siku hii ya leo tarehe 13 Juni 2023 kwa ajili ya uzinduzi wa kituo cha mafuta cha Suma JKT Energies kama unavyokiona, ambacho ni moja ya vitega uchumi chini ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT. Afande Mkuu wa Majeshi, kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT Meja Jenerali Rajabu Mabere, naomba kukukaribisha wewe pamoja na wageni wote waalikwa waliohudhuria katika shughuli hii ya uzinduzi wa kituo hiki. Afande, karibuni sana. Afande Mkuu wa Majeshi, Suma JKT kwa kutambua malengo ya uanzishwaji wake na ambayo ni kuchangia uendeshaji wa shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa na kujenga uchumi wa taifa, iliamua kuwekeza kwa kujenga kituo hiki ambacho hivi leo unakwenda kukizindua. Afande Mkuu wa Majeshi, ujenzi wa kituo hiki ulitekelezwa na kampuni yetu ya ujenzi ya Suma JKT Construction Company ikishirikiana na kampuni ya ushauri ya Suma JKT Consultancy Bureau Company Limited. Na kituo hiki afande kimejengwa kwa kuzingatia viwango vinavyotakiwa. Afande Mkuu wa Majeshi, kituo hiki kinajumuisha miundombinu au kwa maana ya facilities zifuatazo. Moja, tuna hiyo canopy ambayo unaiona mbele yenye mashine pampu idadi tatu ambazo kila pampu ina nozo 4. Na pia eneo hilo hilo la pumping station lina matenki mawili ya mafuta kwa maana ya petroli pamoja na diesel yenye ujazo wa lita 35,000 kila moja. Lakini eneo jingine ni jengo la ghorofa moja ambalo liko kushoto kwako afande. Hilo jengo la ghorofa moja ni facility ambayo iko chini ya hii petrol station ya Suma JKT. Na jengo hili ndani yake lina vyumba vitatu vya showroom, utapita utaviona afande, lakini ina eneo la restaurant moja, ina vyumba vitatu vya ATMs ambavyo vitakuwa hapo kwa ajili ya benki, lakini pia ina vyumba kwa ajili ya ofisi za wale wasimamizi wa hii petrol station. Tuna eneo pia la washrooms pamoja na changing rooms zipo kwa ajili ya wafanyakazi wa eneo hili. Afande Mkuu wa Majeshi, lakini pia tuna eneo jingine ambalo litakuwa kulia kwako kwa nyuma, ni eneo la kuosha na kufanya service za magari. Na ndio maana afande, kituo chetu hiki cha mafuta kinaitwa kipo kwenye hadhi ya petrol station kwa sababu kina facilities zote za msingi ambazo zinahitajika kuwa kwenye petrol station. Na afande, kwa ujumla wake hizi facilities zote unapoziona kwenye eneo hili zimegharimu jumla ya fedha za Tanzania milioni 878.48 hadi kukamilika kwake. Afande Mkuu wa Majeshi, naomba kukuhakikishia kuwa kituo hiki kitatoa bidhaa na huduma bora kama ilivyo kauli mbiu ya Suma JKT isemayo Home of Quality Products and Services.
Afande, kituo hiki cha mafuta, Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga na hasa kupitia katika kampuni yake ya Suma JKT kwamba tuwe na facility kama hizi katika majiji yote Tanzania. Tutakuwa na kituo cha namna hii Dodoma, Mbeya, Arusha na hata kule Mwanza. Kwa hiyo tutafanya hivi, lengo tu ni kwamba kuhakikisha kwamba facility hizi za msingi katika jeshi, mafuta ni facility moja ya msingi sana katika jeshi, kwamba tuwe tuna uwezo wa kutoa huduma hiyo kwa jeshi letu bila kuwa na tatizo la aina yoyote. Niwashukuru wahandisi Na uongozi mzima wa shirika la Suma JKT wamelisimamia kituo hiki, kimejengwa kulingana na viwango vile vinavyostahiki katika vituo vya mafuta nchini. Kwa hiyo haina tofauti na kituo kingine chochote kile vilivyojengwa kulingana na vigezo. Sio kwamba tunasema tumejenga tu kwa sababu ni kituo cha kijeshi basi kiwe lakini kituo hiki kinaweza kikatumiwa na kampuni yoyote ile. Hata kama tukitaka kukipangisha kwamba sasa kitumike na watu wengine, kitatumika kulingana na vigezo. Kwa hiyo nashukuru sana afande kwa eneo hilo. Lakini pia napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mamlaka mbalimbali ambazo zimesaidia kutuongoza. Kwa sababu tulikuwa tukitafuta, tukiuliza miongozo, kituo cha mafuta kinatakiwa kiwe na vigezo vipi, kinatakiwa kiwe na vibali vipi. Kwa hiyo vibali vyote vimepatikana na kituo hiki kitaendeshwa kulingana na taratibu za nchi.
Nitumie fursa hii tena kuipongeza jumuiya nzima ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuendelea kutekeleza majukumu yenu ambayo yameainishwa tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa miaka 60 iliyopita, yaani malezi ya vijana, uzalishaji mali na pia ulinzi. Leo tunashuhudia mradi mmoja wapo kati ya miradi mingi ambayo naamini mnayo mlioibuni, kuianzisha na kuiendesha. Hongereni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru na mimi kwa kualikwa kuja hapa, kwa kuwa tumekuwa tumeonana. Kuna watu wengi sana ambao hatujaonana muda mrefu sana. Unajua JKT, mtu aliyeko JKT ukifanya mchezo unaweza usimuone mwaka mzima. Kuna mtu anaitwa Masanja, sijui tumeonana lini mara mwisho, lakini nimewahi kukaa naye Nachingwea. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kunileta hapa. Nimekutana na askari, maafisa mbalimbali, wengine tulikuwa tujaonana muda mrefu. Mwezi ujao, yani Julai mosi, tunataadhimisha miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa tangu mwaka 1963. Miaka 60 kipindi kirefu, na hakika Jeshi la Kujenga Taifa imefanya mambo mengi na makubwa, hasa kwenye kipengele cha uzalishaji mali. Kama sote tunavyoelewa, mradi wa kituo cha mafuta ni mojawapo wa miradi mingi ya Jeshi la Kujenga Taifa chini ya shirika lake la uzalishaji mali, yani Suma JKT. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyotambua, miradi ni namna sahihi ya kuongeza uwezo wa kujitegemea kwa jeshi na kwa taifa, kwa maana inapunguza utegemezi na kuleta maendeleo ya kweli. Sanjari na kujitegemea, miradi ni darasa muhimu kwa vijana wetu ambao mnao walea ili kuwasaidia wawe na ubunifu na kupata uzoefu wa kuendesha miradi watakapomaliza mikataba yao. Hali kadhalika katika kuandaa vijana kujitegemea, kiwango chao cha uzalendo kinaongezeka na hivyo ulinzi wa nchi yetu unazidi kuimarika. Sasa tunapoelekea kutimiza miaka 60 kama nilivyosema, Jeshi la Kujenga Taifa, ninaamini kwamba wakati umefika wa kuanza kubuni na kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati ambayo lengo lake litakuwa lile lile la kuongeza kipato, kufundisha na kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo ninatumia wasaa huu kuleta changamoto hiyo kwamba pamoja na kubuni miradi hii ya kawaida, lakini tufikirie kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati ili kuendana na dira na maendeleo ya taifa letu. Natambua Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo kazi yenu. Mmekuwa mnafanya miradi mingi kwa kutumia shirika lenu la uzalishaji mali, lakini nawaasa muendelee kufanya miradi mingine mikubwa zaidi ya kimkakati. Lakini pia na sisi jeshi la ulinzi kwa ujumla wake, Ambalo zamani tulikuwa tufanye miradi, sasa hivi tumesema na sisi tutafanya miradi baada ya lile agizo au tamko tulitoa Mgulani la kuanzishwa kwa miradi. Sasa nyinyi lazima muwe machampion kwenye jeshi letu, msije mkajikuta mnakuwa nyuma ya hawa ambao wamekuja juzi. Sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.